Mikakati zaidi inahitajika katika kukomesha visa vya dhulma za kijinsia katika jamii. Wakati wa warsha iliyoandaliwa na shirika la FEMNET kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu idadi ya watu na afya, ilibainika kuwa hakuna fedha zilizotengewa katika bajeti kufadhili kampeni dhidi ya dhulma za kijinsia. Aidha, wadau wamependekeza kuwa na mgao wa kufanikisha kampeni ya kupinga kupiga visa vya dhulma pamoja na uhamasisho katika jamii ili kumaliza dhulma hizo.
Here right now in this workshop of this TOT is how do we bring down the policy frameworks to the implementation level to make sure that we do action these strategies, but at the same time also increase on the funding or the fundraising aspect.
Not just through making promises, but coming up with very substantial plans that can be followed up by the budgets with our government so that we are able to invest in making sure that we are ending violence against girls and women across the continent.
So integrating the budgeting aspect into the national action plans is really a necessity at this time because we need to comprehensively respond to gender-based violence.
Part of our processes is to ensure that budget advocacy is included in this particular engagement and that we're investing in looking at their participation and having budgets respond to their specific needs, both the strategic and practical gender needs, so that they're able to holistically participate in development.